Baada ya Yanga kupitia mwanasheria wao Simon Patrick kutoa tamko la klabu ya Yanga kuhusiana na sakata lao dhidi ya mchezaji Yusuph Kagoma, leo hii Safi Sports imemtafuta mkuu wa idara ya habari ya Singida Fountain Issa Liponda kutoa msimamo wao kama klabu. Issa Liponda amedai kuwa klabu ya Yanga ndiyo ilikuwa timu ya kwanza kuonesha nia ya kumsajili Yusuph Kagoma ambaye kimsingi alikuwa na mkataba na Singida Fountain Geti. Viongozi wa pande zote mbili yani Singida Fountain Geti na Yanga walifikia makubaliano ya kuuziana Yusuph Kagoma kwa ada ya uhamisho wa milioni 30. Kwenye ada hii ya uhamisho ilitakiwa kulipwa kwa awamu mbili, kila awamu ni milioni 15, ambapo awamu ya kwanza ilitakiwa kulipwa tarehe 27 mwezi wa tatu na awamu ya mwisho ilitakiwa kulipwa tarehe 30 mwezi wa 4 mwaka 2024. Mpaka kufika mwezi wa saba Yanga walikuwa hawajakamilisha malipo ya usajili wa Yusuph Kagoma ambapo walikuwa wamelipa awamu moja tu ambayo ni milioni 15. Kimsingi Yanga na Singida Fountain Geti walitakiwa kufanya biashara ya wachezaji watatu msimu huu ambao ni Nickson Kibabage, Yusuph Kagoma na Aziz Andabwile. Yanga walianza kuingiza fedha za mchezaji Nickson Kibabage kama fedha za uhamisho kwa wakati, lakini fedha za uhamisho wa Yusuph Kagoma zilichelewa kuingia kwa wakati. Ikumbukwe makubaliano yalikuwa Yanga kuingiza fedha zote za uhamisho mwishoni mwa mwezi wa 4. Baada ya kuchelewa kuingiza fedha, klabu ya Singida Fountain Geti iliwakumbusha Yanga kuhusu kukiuka makubaliano ya kimkataba, ambapo Singida Fountain Geti waliwatumia Yanga barua ya kuwakumbushia tarehe 7 mwezi wa 6. Baada ya Yanga kukumbushwa waliingiza fedha tarehe 8 mwezi wa 6. Fedha hizo ziliingizwa muda ambao ulikuwa kinyume na makubaliano ya kimkataba. Kwa mantiki hiyo, Yanga walivunja mkataba wao wenyewe kwa kutotimiza masharti ya kimkataba kwa kutolipa fedha ya usajili kwa wakati. Hivyo Singida Fountain Geti iliamua kufanya biashara na Simba baada ya Yanga kuvunja mkataba. Hii ni Safi Sports.